Aliyewahi kuwa ofisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Haji Sunday Manara amezungumza masuala kadhaa. Hii ni mara baada pia ya bilioni 20 kuwekwa mezani na Mohamed ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa pia mchakato umeshakwisha kukamilika mara baada ya tume ya ushindani FCC kuweka bayana kwamba wanaweza sasa kuendelea na michakato yao mara baada ya kujiridhisha kwamba kila kitu kimeweza kukua sawa kama sodakta kabisa, na hivyo mambo yako vizuri kweli kweli. Sasa mara baada ya hapo tumejaribu kuangalia wadau mbalimbali ambao wamezungumza jambo kuhusu mchakato huu wa mabadiliko mpaka ambako umefikia na Mohamed kuweza kutoa bilioni 20 ama kuweka bilioni 20 mezani, kitu ambacho pia mwekezaji Mohamed ameweka bilioni 20 ambayo imewekwa kwa klabu ya Simba na kununua pia hisa asilimia 49 ya klabu ya Simba ambayo iliweka hadharani hivi majuzi kwenye mkutano dhidi ya waandishi wa habari, na mwisho wa siku pia kile ambacho kiliweza kuendelea. Utafahamu kwamba siku chache zilizopita kabla mchakato huo kukamilika, Haji Sunday Manara alikuwa tayari ameshakwisha kujitoa katika klabu ya Simba na kutangazwa kupitia kwenye ukurasa wao. Sasa Haji mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ama aliandika masuala kadhaa, ikiwa ni pamoja pia na kukumbusha kwa kuandika ama kwa kuweka clip ndogo inayoonyesha kitu gani. Anasema baadhi ya watu pia wamekuwa wakihoji kuhusu mchakato huo wa mabadiliko, lakini pia Mohamed kuweka bilioni 20, naye pia akasema alishawahi kuwa sehemu hiyo. Nikisoma baadhi ya komenti zenu toka juzi, mnauliza Bugatti, mbona husemi kitu kuhusu bilioni 20? Au nikae kimya? Ni mambo ambayo pia watu walikuwa wakimuuliza kwamba mbona bado yuko kimya kabisa, au hajaridhishwa au hajakubaliana na mabadiliko pamoja na kuweka bilioni 20 kwa Mohamed Dewji. Ndugu zangu, kama kuna muumini namba moja anayeshiriki kushawishi ama aliyeshiriki kushawishi wanasimba wakubali juu ya muundo huu mpya ni mimi. Nilizodolewa sana na nikatusiwa sana, nikagombana na wengi kuhusu uwekezaji huu. Iweje nisiunge mkono jambo lenye maslahi kwa Simba na mpira wetu kwa ujumla? Na niwaambie, jana siku kubwa kabisa kwangu kwa sababu nilitoka kulipigania, limekuwa kweli. Ninawezaje kupinga uwekezaji wakati ni mimi niliyekuja kwenu katika mkutano mkuu kuwaomba wanachama hata jina la uwanja liitwe jina la Simba Mo Arena, mkanikubalia. Ni nyongeni muwezavyo, lakini legacy yangu msidharau. Ni nyongeni muwezavyo, lakini legacy yangu msidharau. Nitaunga mkono kila jitihada za kuifanyia Simba iwe kubwa zaidi na zaidi, na insha Allah wiki hii nitaongea nanyi kwa shukuru. Mimi ni binadamu nisiyekamilika, na kama tulivyo wote wengine, sio lazima nije kusema sorry pale nilipoteleza, na insha Allah Mungu ataendelea kutusimamia kwa kila hatua. Nawapenda na nitawapenda always wana Simba na wa Tanzania. Simba nguvu moja. Baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali kupitia kwenye comments kwa kile ambacho alikuwa amekiandika. Jacob Tiza anasema sidhani kama kosa ulilolifanya linaweza kufunika kazi uliyoifanya. Simba na uongozi kukosa kabisa kutoa maamuzi yale. Mchopaswa kufahamu ni kwamba mashabiki wengi wa Simba wanaumizwa na jambo hili kuliko alivyoumizwa ninyi. Ushauri wangu ni kwamba Simba na wewe Haji, kwa namna yeyote mlimalize hili. Lengo la mpira ni kuwapa mashabiki furaha, tupeni hiyo furaha. The Best Lusa, mpiga picha moja maarufu sana, mwamba semaji la kimataifa. Norbert Hongola anasema word bro. Kamara Hussein anasema du, sijui ilipita upepo gani Bugatti. Tuyaache hayo na tufunike kombe bro. Ima Kalmandro anasema semaji, lini wananchi tuingie barabarani kumpinga Barbara, maana anatufedhesha tuongee, alafu achana na hayo. Zuber Mwinchuma anasema kaka, Mungu aendelee kukubariki. Sisi wanachama hasa tulio kwenye matawi huku mikoani tunajua uzalendo wako, inshallah iwe heri kwako na shughuli zako inshallah pekee mpango. Haya ni baadhi ya maoni ya wadau wachache mara baada ya Haji kuandika ama kuweka hadharani andiko ambalo anasema kwamba soon atakuja kuomba msamaha na kusema jambo.
Lakini yote kwa yote kila kitu kimeweza kukaa sawa mpaka hivi sasa, na safari ya kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi pia kwa mengine mbalimbali tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na mchakato na mengine ambayo yanatazamiwa kwa kiasi kikubwa kutazama ni kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi katika mchakato na mengine mbalimbali ambayo yameendelea kuwa sehemu mojawapo ya mchakato huo. Wengi wakimhoji Haji, mbona amekaa kimya, mbona huzungumzi Haji? Na mwisho wa siku ameweza kutoa neno na kuweka bayana kuhusiana na mchakato huo, lakini mwisho wa siku pia ameweza kuweka neno ambalo inawezekana ni wanasimba wengi ambao walikuwa wakisubiri kuweza kulisikia kutoka kwa Haji Sunday Manara, ofisa habari wa zamani wa klabu hiyo, hivi sasa akiwa anakaimiwa na Ezekiel Kamwaga kwa miezi miwili ya mchakato ambao unaelezwa na kila kitu kiweze kukaa sawa, na tunaweza kusubiri kuweza kuona kitu gani ambacho kitachukua nafasi moja kwa moja. Haji ni moja ya viungo muhimu sana waliokuwepo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, alihamasisha sana, hatuwezi kuachana na hiyo, licha kwamba naye pia alikuwa na mapungufu kadhaa kama binadamu, na ndio maana kwenye andiko lake amesema atakuja kwenu kuwaombeni msamaha na kuyaweka mambo sawa, ili pia kila kitu kiweze kukaa vizuri kadiri ambavyo yeye mwenyewe amejipanga kuweza kufanya na kuhakikisha kila kitu, upepo na mengine ambayo yalipita hapa katikati yanaendelea kusalia kwenye hali ambayo ni tulivu na inayoeleweka, kwa sababu kama unavyofahamu ni kwamba mambo yanaendelea na kila kitu kinaendelea, na mwisho wa siku mambo yanatakiwa, maisha yanatakiwa kuendelea. Mohamed Dewji alikabidhi hundi ya katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ya ilikuwa ni Julai 30, amekabidhi mfano wa hundi yenye thamani bilioni 20. Kwa njia huo ni kwa ajili ya kukamilisha mchakato wa mabadiliko ndani ya Simba ambao unaendelea na ulikuwa kwenye hatua za mwisho za kukamilisha mchakato huo. Mohamed Dewji ameweka wazi kuwa amekuwa akishirikiana na viongozi wa Simba pamoja na mashabiki katika kutafuta mafanikio ambayo timu hiyo imefanikiwa kutoa taji la ligi kuu mara 4 mfululizo, imetoa kombe la shirikisho mara 2. Mbele ya waandishi wa habari, Mo amesema leo naweka bilioni 20 na hisa asilimia 49 mbele ya mdhamini wa club na mwenyekiti wa club. Pia ameweka wazi kwamba mchakato wa mabadiliko umekamilika mara baada ya kupata hati kutoka FCC kuruhusu kumaliza mchakato huo, na alidiriki kuweza kuweka hadharani na kuonesha baadhi ya dokumenti hizo kutoka kwa FCC kuwaruhusu na kuwapa go ahead kuhusiana na swala hilo. Lakini yote kwa yote, mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Umesikia neno la Haji Sunday Manara kuhusiana na B20 ama bilioni 20 ambazo hatimaye zimewekwa, hatimaye mara baada ya miaka karibuni minne imewekwa sasa, ikiwa ni vuta ni kuvute ya huku na kule. Mchakato umekamilika, hali iko salama, hali iko shwari popote pale ambako wewe ulikuwa ukitaka kuweza kufahamu. Sasa soka liendelee.